This is the Voice of the Bishops.
Mimi ni Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri. Sisi kama binadamu tunaugua magonjwa mengi ya kiroho, magonjwa ambayo kila wakati kama moto unaowaka ama moto umepoa upigwa na kivumbi, na huo uvumbi unafanya huo moto uenee na ukue mkubwa kuliko vile ulivyo. Hivyo ndivyo katika utu wetu, na kwa sababu ya dhambi tulizo nazo, dhambi ya asili na dhambi zetu sisi binafsi, mara nyingi tunaanguka katika hali ya kutokuwa tumeungana kwa njia, maadili na hata tabia za Kiukristo. Ndipo basi mara nyingi tunapokosana, tuwe kama kijiji, tuwe kama watu wa nchi, ama tukiwa tu kama watu wa kabila fulani, mara nyingi tunaanza kufikiri kwa njia na kwa fikira ambazo zinaturudisha katika ukabila. Ukabila ni njia moja ya kujiepusha kuwa wewe ndiye unajitawala. Ni njia moja ya kutochukua yale jukumu ya matendo yako ukajificha katika watu, katika jinsi ya kuangalia, katika umati kama mob justice, kama umati usio na kichwa, ili ukajipoteza katika matendo mabaya. Hivi karibuni tulikuwa kule Rwanda, na jambo moja ambalo tuliona ni kwamba yale yaliyotukia tayari miaka 30 imepita ilikuwa kuchochewa katika ukabila, chuki inayotokana na kuchochewa katika ukabila. Ni jambo la kuhuzunisha sana katika nchi yetu kwamba twarudishwa katika hizi fikira kila wakati kwa wanasiasa. Wanasiasa wanapokosana kama sasa hivi katika mzozo uliomo, wanaanza kurudi katika njia zao za ukabila, wanaanza kuturudisha katika ugonjwa wa ukabila. Wakristo wapendwa, ni wakati mwingine tena kurudia katika njia ambazo Kristo ametuita. Sisi ni watu moja, sisi ni jamii moja, sisi ni kabila ya Kristo. Damu yetu iliyo katika mishipa yetu baada ya kubatizwa ni damu ya Ukristo. Viongozi wetu ambazo mmeanza sasa kuchochea tena katika njia za ukabila, mnataka kuturudisha katika silika ambazo ni zile za unyama. Silika ni kusema instinct, ati tutembee kama wanyama na sio kama binadamu, tufikiri kama wanyama, tuanze kulana kama wanyama kwa meno, kwa maneno, kwa chuki, mzozano wa kikabila. Hapo ndipo Wakristo wapenzi, yapaswa tuinuke na tujikumbushe kwamba hayo na hizo njia kamwe haziwezi kuitikika katika njia za Ukristo. Hapo basi, kumbukeni vile huko Rwanda tulisoma kwamba wakati walianza hiyo mzozano, wakati wanasiasa walianza kuchochea, walianza kuambia wananchi kwamba hawa wa kabila fulani ni wanyama fulani. Wakaanza kuwaita mbwa, wakaanza kuwaita labda fisi, wakaanza kuwaita majina ya wanyama, wakaita mende. Yaani hawa mende tuwamalize, hawa panya tuwamalize, hawa mbwa tuwamalize. Hivyo ndivyo shetani anaingia katika midomo na roho za watu wale wanachukia. Na tunaposikia huo wito, huo wimbo, Tunaposikia wanasiasa wanaanza kuimba wimbo wa chuki na matusi ya unyama, lazima tujitenge, lazima tuambie nyamazeni. Na ndipo tunawaambia nyinyi wanasiasa, hayo maneno ya chuki tumeyakataa. Hatuwezi, kwa sababu sahani yenyu ambayo mlikuwa mnakula imeondolewa. Sasa mnaanza kukulana nyinyi wenyewe kwa kutusiana, kwa sababu nyinyi mkiwa kwa pamoja kwa kufanya mabaya katika ufisadi, katika wizi, sasa mmeachana, wezi wale waliimba pamoja ndio sasa wanarudi kuwaganya, wakianza kugawanyana yale waliopora, ndio basi wanaanza kutusiana, wanaanza kutuambia vile wako wazuri, wanaanza kutuletea shida, mzozo, matusi na hata vita. Wakenya, msirudishwe katika fikira za ukabila kamwe. Msiitikie, msiruhusu maneno haya tuingie sana. Tuanze kuambia viongozi wetu tumekataa ukabila. Hawa wana wetu, watoto wetu wa Gen Z, kweli kuna mambo ambayo labda hawakufanya vyema na walikosea, lakini kuna jambo walitufundisha kwamba ndio hawana hizo fikira za ukabila. Wakitokezea haulizi wewe ni wa wapi, haulizi wewe ni kabila gani. Walikuwa wakiwa kwa pamoja wakizungumza kama Wakenya. Walitufundisha kitu. Ni kweli hata hao wako na shida. Na hiyo ndio shida ya pili ningelitaka kusema kwamba sisi Wakenya tukikosa kuwa na heshima, na ndio tumetorewa, tumeporwa, tumevua, wametuvusha zote heshima tuliyokuwa nazo. Zamani watu walikuwa wanasimamia wazee, zamani watu walikuwa wanazungumza kwa heshima kwa wengine. Sasa tunazungumza kama watu hawana heshima, hawajiheshimu wenyewe, heshimu wenzao. Na hayo ndiyo imetufanya rahisi kuingiwa katika hii namna ya matusi. Usiokuwa na heshima, basi utamtusi mwingine, muite mbwa, umuite mende, muite chochote, kwa sababu huna heshima kwa roho yako. Rudisha heshima na utamwambia mzee, mzee baba, karibu. Hata akiwa ni mzee wa kutoka pande gani, unampa heshima. Mtoto, mama aliye na mtoto, mama mjamzito, tunawapa heshima. Wakenya tumekosania heshima. Kwa barabara kuna heshima, kwa huduma, laini za huduma hakuna heshima, katika benki hakuna heshima, katika makanisa hata hakuna heshima. Ndipo maana shetani anaingizwa kwa tusi na kukoseana heshima na kukoseana kumpa mwengine heshima zake kwa kuwa mtu. Yeye ni mtu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Watoto wetu wa Gen Z, hata ingawa wametufundisha haya ya kuwa tutoke katika fikra za ukabila, lakini wameingiwa na ugonjwa mwingine wa kukosa heshima. Maneno ambayo wanatumia ni yale wanasikia katika movies. Wanatumia maneno machafu mabaya, wanatusiana kwa maneno machafu mabaya, wanaandika maneno ambayo hayawezi kuandikwa kati ya hawa. Wanaruhusu kuzungumza kwa rahisi sana maneno machafu kwa mwingine. Wanarika wangu wapendwa, tujitoe katika hiyo utumwa wa kutumia maneno yasiyofaa, maneno yasiyo na heshima, kwa sababu basi mtatumiwa vile. Leo mnasema hayo maneno, mtaanza kuita wengine matusi mabaya kwa sababu mwakosea heshima. Na ndio ukabila mwingine, ni ukabila wa sisi na nyinyi. Labda tusemi ni wa kabila fulani ametoka kwamba fulani, lakini nasema nyinyi si wa sisi, nyinyi hamko kama sisi, na kwa hivyo nyinyi ni mnawatusi. Jameni Kenya, tuirudishe pale Mungu anapenda turudi. Kenya upendo, Kenya heshima, Kenya ambayo tuna Ukristo, tuna umungu katika maneno na matendo. Hili jambo lilikuwepo hata katika mwanzo wa kanisa. Kumbukeni vile katika Matendo ya Mitume twasoma katika sura ya 6, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Waona, si jambo la sasa hivi, ni jambo la zamani ambalo linarudia kwa sababu ni ubinadamu wetu. Basi tukatae ukabila, tuwe na roho safi, na ndipo tutaweza kuhudumia wenzetu kwa roho ya undugu. Mwenyezi Mungu atubariki Atupe matumaini ya kuwa tunaweza ishi kama ndugu na dada. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina.